Moja kati ya habari kubwa inayotikisa katika soka kwa sasa ni kuhusiana na winga wa kimataifa ya Brazil anayechezea klabu ya Manchester United, Antony Santos, kuhusishwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Gabriela Cavallini. Mapema wiki iliyopita Gabriela Cavallini alithibitisha kwamba amefungua kesi rasmi ya kushtaki dhidi ya vitendo hivyo vya mpenzi wake wa zamani, lakini kubwa kuliko yote akataka pia Man United iende mbali na kumsimamisha. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, dakika za mwisho Brazil walimuondoa katika kikosi na nafasi ya Antony ikachukuliwa na Gabriel Jesus wa Arsenal. Mara baada ya maneno kuwa mengi, kwa mara ya kwanza jana Antony alizungumza kupitia vyombo vya habari na kueleza hivi: hili ni jambo ambalo halijawahi kunitokea, najua ukweli utajulikana. Ilikuwa ngumu, nilijisikia vibaya sana kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Hayo ni maneno ya Antony kuhusiana na tuhuma dhidi yake kwa mara ya kwanza akiwa amezungumza baada ya kuzungumza. Lakini mara baada ya Brazil kumtoa, lakini Manchester akaendelea kuwepo, mpenzi wake wa zamani Gabriela Cavallini alinukuliwa na vyombo vya habari nchini Brazil akisema kwamba kwa nini ilichukua United miezi mitatu? Sio sawa. Ninapendelea kutoamini kuwa klabu kubwa kama hii yenye watu makini na wenye taaluma inaweza kuficha hali kama hii. Antony lazima aondolewe uwanjani, asiruhusiwe kucheza. Inasikitisha kwamba bado ameruhusiwa kucheza huku uchunguzi ukiendelea. Nimesikitishwa kabisa na mchakato huu wote. Maisha yanaweza kuendelea kama kawaida kwake, hawezi kujua wanachojua sasa. Na kutofanya lolote, anapaswa kusimamishwa kazi. Taarifa mpya ikufikie kwamba klabu ya Manchester United imefikia uamuzi wa tofauti. Klabu ya Manchester United imempa likizo wa muda usiojulikana Antony ili ashughulikie swala hilo linaloendelea. Mpaka sasa wanawake watatu nchini Brazil wamemshutumu winga huyo kwa unyanyasaji wa kuifanya timu yake ya Brazil kumuondoa katika kikosi na kumfanya na Gabriel Jesus kuchukua nafasi yake. Lakini pia klabu ya Man United kwenye taarifa yake rasmi leo imesema Manchester United inakubali madai yaliyotolewa dhidi ya Antony na kusisitiza kuwa mchezaji huyo atachelewa kurudi uwanjani mpaka pale madai hayo yatakapopatiwa ufumbuzi. United wasisitiza kwa kusema kuwa klabu tunalaani vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na tunatambua umuhimu wa kuwalinda wale wote wanaohusika katika hali hii na tunakubali athari zinazotokana na tuhuma hizi kwa waathirika wa unyanyasaji. Kwa upande wa Antony, baada ya taarifa hiyo, yeye alisema kwamba nimekubaliana na Manchester United kuchukua muda wa kutokuwepo wakati huu ambao nikishughulikia tuhuma zilizotolewa dhidi yangu. Huu ulikuwa uamuzi wa pande zote ili kuepusha usumbufu kwa wachezaji wenzangu na mabishano yasiyo ya lazima kwa klabu. Hata hivyo, Antony aliongoza kwa kusema, nataka kusisitiza kutokuwa na hatia kwa mambo niliyotuhumiwa nayo na nitashirikiana kikamilifu na polisi kuwasaidia kufikia ukweli. Natarajia kurudi uwanjani haraka iwezekanavyo. Hayo ndio maneno ya Antony aliyosema kuhusiana na tuhuma zinazoendelea dhidi yake. Lakini huyu ni mchezaji wa pili wa Manchester United kutuhumiwa na tuhuma hizo. Awali alituhumiwa Mason Greenwood ambaye amekaa kwa muda mrefu nje kwa zaidi ya mwaka mzima na mpenzi wake ambaye sasa hivi amezaa naye mtoto Harriet Robson. Lakini baadaye baada ya Harriet Robson kuondoa kutokuwa na nia kuendelea na kesi hiyo, mahakama ilimkuta hana hatia na hivyo sasa hivi ametolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Getafe ya Hispania. Hivyo wengi wanatarajia kwamba huenda siku za usoni, kwa sababu yuko kwa mkopo, atarejea Manchester United. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo.